Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Watukufu wa Islam, baada ya mapumziko machache kama hayo, bado tunaendelea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukielezea takwa, watukufu wa Islam. Sasa hadithi hii ambayo tumemaliza kuisoma ni kuwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kakaa katika majlis na masahaba wenzake. Mtume kauliza, nani ambaye atachukua maneno haya, atachukua mafunzo haya, ayafahamu, ayasome, ayaelewe, ayafikishe? Abu Huraira akasema, ana ya Rasulullah, ana ya Rasul, mimi nitachukua jukumu hilo. Mtume akamwambia, jambo la kwanza, ittaqil maharima takun a'bada nnas, ogopa mambo ya haramu haramu, utakuwa mchaji Mungu. Wardha bima kasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhia mambo ambayo Mwenyezi Mungu kakupa wewe Muislamu, wewe Abu Huraira. Sote tunaingia katika hadithi hii, utakuwa tajiri. Wa ahsin ila jarika takun mu'mina, na umfanyie wema jirani yako utakuwa nini? Muumini. Wala tukthiri dhahika, na usikithirishe kucheka bila sababu yoyote. Fa inna kathrata dhahik tumitu alqalba, kwa sababu kuchekacheka ovyo ovyo ina nini? Inaua moyo, ndugu zangu wa Islam. Sasa tukiendelea bado katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume atuambia watukufu wa Islam, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama annahu kana yaqul, Mtume Muhammad alikuwa na maneno ambayo ilikuwa akiyasema, ndugu zangu wa Islam. Haya maneno tuyasikie vizuri, tuyahifadhi ndugu zangu wa Islam. Kipindi chako ni at-taqwa. Tunaangalia vipi sisi Waislamu tutakuwa na uchaji Mungu katika maisha yetu. Maana kufaulu kukubwa ni kumcha Allah peke yake. Inna lilmuttaqina mafaza, lilmuttaqina mafaza wal aqibatu lilmuttaqina. Kwa hivyo waumini ndio wanafaulu, waumini ndio watakuwa na ghuraf, vyumba siku ya kiyama peponi. Ya Rabbi ja'alana Allah minhum ya rabbal alamin. Neema kubwa hii ndugu zangu Waislamu, janna. Mpaka tuwahitaji Mungu. Ndio tunaeleza mambo ambayo tupeleka sisi Waislamu mpaka tuwahitaji Mungu inshallah. Sasa Ibn Abbas, Ibn Mas'ud atuambia Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Dua hii ndugu zangu Waislamu, dua hii tuhifadhi, hiyo tunayosoma fi kulli hinin. Mtume anasema anamuomba Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume anaomba mambo gani? Anaomba mali? La. Anasema Allahumma inni as'aluka alhuda, ewe Allah nakuomba uongofu. As'aluka alhuda, naomba uongofu ya Rabbal alamin, hidayah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio muongofu katika wanadamu wote. Licha ya hayo bado anaomba uongofu. Sasa hii ni litaasi kuwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuombe dua hii, Allahumma inni as'aluka alhuda. Naam, la pili watuqa, imekuja takwa katika hadithi kama hii. Ya Allah, mimi nakuomba uongofu na nakuomba nini? Nakuomba uchaji Mungu. Sayyidul Muttaqin anaomba uchaji Mungu. Naam, anaomba uchaji Mungu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka alhuda, hidayah, watuqa, na uchaji Mungu, wal afafa, na kujizuia nisiombeombe ya Rabbi, nisidhalilishe ya Rabbi kuomba watu, na pia niwe na ifa katika nafsi yangu, nisifanye mambo ya haramu ya Rabbal alamin. Walghina, na utajiri. Mautajiri ambao umekusudiwa hapa ni utajiri wa nafsi, ghina nafs, ghina nafs ndio utajiri mkuu, kuwa moyo wako ni utajiri, hubabaiki na cha watu, hubabaiki na dunia, uko mutmain, takwa imekujaa, unatawakal na Mwenyezi Mungu. Imam Mtume anasema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Sasa dua kama hii ndugu zangu Waislamu tuikumbatie, Tuihifadhi dua mujaz ndogo kabisa, walakin adhimu almaana, walakin alazima almaana, walakin maana yake ni kubwa mno ndugu zangu Waislamu, tukizingatia. Mtume atuambiaje? Atuambia Allahumma inni as'aluka alhuda kwanza, wattuqa pili, walafafa walghina. Kwa hiyo pesa tuhifadhi dua kama hii ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi waumini na vipenzi vyetu wote ndugu zangu Waislamu, ya Allah turuzuku hidaya, turuzuku huda ya Rabbi, turuzuku taqwa ya Rabbal alamin, turuzuku ifa wal afafa ya Rabbal alamin, na uturuzuku wal ghina, na utajiri, utajiri wa mali ambao hatutupeleka motoni, na utajiri wa nafsi, ndio kila kitu watukufu wa Islam. Sasa ikiwa tunaendelea bado na hadithi zetu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad anatueleza sisi jinsi gani takwa ameitaja katika hadithi zake. Hadithi nyingine ndugu zangu wa Islam, Mtume anasema, hadithi ambayo imepokewa na nani? An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu rafa'ahu qal idha asbaha ibnu adama, anapoamka mwanadamu yoyote, unapoamka wewe Muislam, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha, viungo vyake vyote 360 ambavyo anavimiliki katika mwili wake, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, tukaffiru ay inamwadress, inampa onyo, inamwambia, unaambia huu ulimi wake. Viungo vyote vinakusanyika vina muadress ulimi, vinamwambia nini? Fataqul, viungo vinasema ittaqillaha fina. Mikono inazungumza, sisi hatusikii. Miguu inazungumza, tumbo lako ambao unakula haram linazungumza, macho yako ambao huna ghadhul basar wewe inazungumza. Yote inayozungumza na ulimi. Inaambia nini? Inasema ittaqillaha fina, ewe ulimi, ewe muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bika, kwa sababu sisi tuko na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukinyooka sisi pia tutanyooka. Ukinyooka wewe ulimi pia sisi tutanyooka. Ukinyooka ukiwa katika toa pia sisi tutakuwa katika toa. Wa in wajajta wajajna, na wewe ulimi ukenda kombo wewe pia sisi tutakwenda kombo. Ewe ulimi, ewe wewe ukiwa mustaqim sisi tutakuwa mustaqim. Wewe ukienda kombo ukimwasi Allah sisi pia tutamwasi Allah, maanake wewe ni dereva wetu, wewe ulimi. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamwambia Muadh, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, chunga uli. Mtume akatoa ulimi wake asema kufa alaika hadha. Mtume akautoa ulimi wake akamwambia chunga huu ulimi. Ulimi watukufu wa Islam ni mbaya. Mtume anasema yule ambaye atanidhaminia baina ambazo katika miguu yake miwili ai tupu yake na nini na ulimi wake, adhman lahu aljanna. Mtume anakudhaminia pepo. Si jambo rahisi. Ulimi ndio balaa zote za duniani kwa sababu ulimi. Zina ulimi, kula rushwa ulimi, hongo ulimi, riba ulimi, taja maasi yote ambayo hujua wewe inaanza na ulimi. Ndio maana viungo vina dress ulimi. Ewe ulimi wewe, muogope Allah kwa ajili yetu. Ukiongoka tutaongoka, ukaenda kombo tutakwenda kombo. Ewe ulimi wewe. Ulimi ndugu zangu Waislamu ni kiungo ambacho kinataka kuchungwa, kiungo cha kutoka katika himaya. Ndio maana hata mbele ya Allah ulimi umewekwa baina ya nini? Ya meno yetu, umefungiwa ndani. Unapotoka huu ni hatari. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu, chunga ulimi wako mwanadamu. La yaldaghannaka, usikung'ate, usikuume una ulimi kwa maneno ambayo ulimi unatoa.
Fa innahu thubanu, kwani huu ulimi ni nini? Ni nyoka. Unazungumza maneno unaharibu baina ya mujtama, unazungumza maneno unafarakanisha baina ya mke na mume, unafarakanisha jamii, unatia chuki, unatia fitna. Ni kwa nini huu ulimi huu wataka udhibitiwe? Watu wanasengenya na nini? Wanasengenya na ulimi. Watu wanachukua maneno hapa wanapeleka hapa kwa sababu ya ulimi. Sasa huu ulimi wako ndugu yangu Muislamu, usipouchunga utakupeleka sehemu mbaya mno. Ndio maana viungo vyako kila asubuhi vina address ulimi. Ewe ulimi wewe, mche Allah, ittaqillaha fina, ittaqillaha fina fa innama nahnu bika, sisi tuko na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukiwa katika toa pia tutakuwa katika toa. Wa in wajajta wajajna, na ukikonda kombo ukipinda wewe ulimi, ukiwa katika maasi tu wewe, pia sisi maskini ya Mungu viungo tutakufuata. Maana wewe ndio qaidi wetu, wewe ndio kiongozi wetu. Kwa watukufu wa Islam, ulimi wafaa uchungwe. Tufanye hadhari, hadhari kula alhadhar na ulimi wetu. Ndio maana waulama wakaandika vitabu Afatul Lisan, maafa ya ulimi. Mtu anatamka neno ambalo unashindwa kuliregesha kwa hasira. Watu wanatamka mambo wanashindwa kuyahimili, ushaharibu tena kwa ulimi wako. Kwa hivyo ulimi uchungwe huu, ndugu zangu wa Islam, ni kiungo kimoja kibaya mno. Ulimi, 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 ndugu zangu wa Islam, watukufu wa Islam, tumefika mwisho wa halaka yetu biidhnillah. Tutakuwa na kuendelea na hadithi zingine, bado tuko katika bahari ya hadithi, kipindi chako At-Taqwa. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala an-nabiyil akrami war rasulil a'zami. Barakallahu fikum wa ala husni istima'ikum. Astaudiukum Allahu alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Barakallahu.